Makkah al-Mukarrama. Tunamwomba Allah awe pamoja nao na awe pamoja nasi, arahisishe msafara wao wende salama na warudi salama Jumapili ijayo, eh? Masha Allah. Kwa hivyo wanaondoka kwa neno lizito sana amelisoma hapa ndugu yangu Sheikh Mas'ud, labbaik Allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Tunamwomba Allah tukirimu na sisi tuishi hiyo ambiance jamaa. Allahumma amin. Ambiance nzito sana kwa kweli. Naam. Sasa kuna baadhi ya Waislamu washakata tamaa. Anajitizama kwanza yeye ati hakusoma, kisha hana kazi, anasema hata familia yake ndo hivyo tena, hata marafiki zake ni vivyo hivyo tu. Kwa hivyo anaona mimi mpaka kwenda Maka itatoka wapi? Jamani. Kwa hivyo kwa hali hiyo anaona kwamba mimi wapi bana, wapi kabisa na hakigenda. Mimi sendi fasi. Usikati tamaa. Allah ni Razzaqu dhul quwwati almatin. Allah akiamua kutoa ni Wahhab, akiamua kuzawadia anakupa kweli, anakupa kabisa. Mimi nimeaishi hayo ndugu zangu, napenda kusema sana hii habari. Jamaa mmoja kaitwa yende akachimbe choo. Mnasikia mtu mwenye kuchimba choo akija kuchumbia binti yako, wewe unasemaje? Jamani. Mtu mwenye kazi yake ni kuchimba choo ndo amekuja kubisha hodi nyumbani, nataka binti yako. Mimi nawaza atapewa carton rouge kama sio mbili ni tatu za kufatana. Na carton noir, Sheikh anasema sio hata rouge, nyeusi. Tena huyo mtu kweli, huyu kijana hana adabu. Maana maisha yake yanaonekana ni mtu wa chini. Sasa jamaa ameitishwa yende akachimbe choo. Wakakubaliana hela kawaida kawaida tu. Basi akachukua sipiri, jembe lake na nini, akaanza shughuli huko nyuma. Chimba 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 chimba. Akafika fasi, piga sipiri, badala ya mchanga kuanguka dhahabu ndo zinaanguka. Tumeyaishi sisi hayo kwa macho, pana kuambiwa dhahabu sha. La, jamaa karudi nyuma kidogo, akaona hapa, he, katizama juu hakuna mtu. Kapanda taratibu kule, kenda kaleta bassin. Naiona bassin. Akapakiza akajaza bassin. Bado ingine dhahabu inaendelea. Kaona nikiendelea hapa watu watakuja huko nitakamatwa. Acha niondoke na bassin yangu hapa. Jamaa kaondoka na basi yake kichwani, mifunika funika majani, akapita katikati ya watu, anajua nini neti, anafika hapa kidogo nakuja. Tayari kishaondoka. Jamaa wakamgoja ngoja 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 ngoja. Walivyorudi kule nyuma wakaona haji. Umoja alivyoteremka akasema wa mugabo yatumaze. Ametumaliza ule jamaa. Nini eti dhahabu bambakia tu chenga hapa. Zote kapeleka. Tafuta jamaa mtamtoa wapi? Shaondoka shekhe. Shaondoka. Siku alirudi mjini, anarudi kwa voiture. Yuko na dereva anamtembeza. Amekaa huko nyuma hivi, kravati, koti, kiato cha hatari hivi. Ndio watu wanakuja, wewe bana, akamwambia itonde. Tulia. Ni biki. Ha, wewe tulikupaka kasi mimi. Wewe tulia, vitu gani? Hao ni njaa. Anaingiza mkono mfuko anatoa milioni 2. Keno nyumfana. Kanywe soda wewe, naona ni njaa imekuhangaisha. Na jazba zako zinaishia hapo hapo. Kuisha sha. Tembea mgari, kwa nasimamisha watu barabarani, simama hivi. Hii gari yako nana nikupe ngapi? Mtu anainama, nimenunua milioni 15, sema nipe milioni 25, sema sawa. Toka mgari. Naambia wewe msore, nenda kule nyuma ya gari, fungua lushakosho, fungua na toa noti na hesabu hapo, toka. Itahane muhira, ipeleke nyumbani. Usikati tamaa, la taqnatu min rahmatillah. Yani wewe mwambie tu Allah, kama sio leo ni kesho, kama unajua hivyo tu. Hija jamani, sio tu kwamba msikitini tutakwenda, semeni inshallah.
Tutakwenda Sheikh, na wenye tunarudi tena juu raha za kule Sheikh haziishi, haziishi. Lakini kabla haijafikia saa kwenda huko, nakupeni habari njema. Hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, ifate vizuri hadithi. Anas anatuambia qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi naita ni bushra, habari njema. Anas anasema mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu lake alisema, man salla alghada, man salla alghadata fi jamaa, atakaye swali swala ya alfajiri katika jamaa, thumma qaada yadhkuru llaha, kisha baada ya swala akabaki msikitini akimdhukuru Allah, akimtaja Allah, anavuta uradi, hatta tatlua shamsu. Rasul anasema akabaki msikitini mpaka jua likachomoza. Patakuwaje ya Rasulullah? Thumma salla rak'ataini, kisha mja huyo akasali rakaa zake mbili. Sio tarawih jamani, maana sisi ni wavivu sana. Kisikia atasali rakaa 11, 11, yaani unaweza sasa saa ngapi umalizike saa ngapi? Rakaa mbili. Mtume anasema thumma salla rak'ataini, kisha akasali rakaa mbili. Sikiliza malipo. Sikiliza malipo, kisha usipeleke swala na salamu kwa aliyeyasema haya maneno Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza malipo. Kwa hivyo kesho sisi wote mahaji, semeni inshallah. Kesho Sheikh, sio mbali, mimi bado kwanza ya huko hiyo itakuja kesho Sheikh, hapana mbali. Itakuwaje ya Rasulullah? Mtume anasema kanat lahu, huyo mtu atapata mfano ka ajri hajjati wa umra tama tama ta. Rasul anatuambia hija na umra tama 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 mara tatu. Jamani, hii inahitaji milioni ngapi? Tumeambiwa hapa ni dala 5,000 na mia ngapi huko na 200, $5200. Wewe unadhani maskhara? Sasa hii kesho asubuhi shekhe, wewe njoo msikitini tu sali rakaa zako mbili, mmesali alfajiri, tulia msikitini shekhe. Acha haraka kwenda kulala, acha haraka kwenda baraza za kahawa, baraza ambazo zimevuruga umma leo. Acha haraka shekhe, tulia msikitini, fanya dhikri, mtaje Allah. Jua likichomoza sawa na mkuki hivi limeinuka, unasimama rakaa zako mbili, zisali tu, soma alhamdu ukitaka na sura au bila sura, soma rakaa mbili tu. Rasul sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayka ya Rasulallah. Haya ni maneno ndugu zangu yanaitwa mkirundi kimararungu. Mwenye alikuwa na kitu mroho. Sasa mimi jamani, ili neno haji hajati hivi ni vyo pirati, Muislamu hakuna kwa juto kupanda avyo ni nguzo ya tano, au sio? Nguzo ya ngapi? Ya tano, shekhe. Hao ndio watu wanaweka el haj, siku hizo wanapodoa, inapigwa na ka el pale, el haj. Acheni kututisha. Nguzo ya pili swala, na yeye mtamuitaje? El swala, el musalli. Tunaanza na sisi, tafuteni majina el musalli. Nguzo ya zaka el muzaki, nakupeni majina. Nguzo ya swaumu asaim wasaima, majina hayo hakuna hivyo vyeo, hakuna. Ni haji wakati iko kule, au sio shekhe? Ndio anamuita haji, akishafika hapa hizo habari kwisha. Sasa katika Jamaa sisi nao, yani mimi nitajibu aina mbili, ni kivyangu mimi, sio usendi ukavitafutie mbali sana. Aina ya kwanza, unaweza wakaja msikitini na we, sio haramu au sio shehe? Na wewe njoo upate hii hadithi. Siku moja unakuja msikitini unasala, muombe ruhusa mume wako bana, twende nikushindikize, nataka na mimi leo nitoke el hajat. Si ndio wenye watu wanataka hivyo, lakini si mstaki hivyo jamani. Tunafata mafundisho sahihi ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hija na umra yenye kuenea, vyenye kuenea, vyenye kuenea mara tatu. Njoo msikitini, sali, subiri jua lichomoze, kiasi cha jua kuinukia, piga raka zako ngapi? Mbili, alafu narudi nyumbani na mafieri ndani ya roho yako. Naambia watu wangu, mnanijua hivi sasa? Ya, hatukujui mama. Watu wangu mnanijua, hatukujui baba. El Hajj. Hadithun sahih sahahahu. Kuna wanazuoni wamedhoofisha hadithi, lakini Al-Albani mwenye uwanja wake amesahihisha. Tunakwenda na hii sasa. Wewe usikati tamaa, anza kwanza hapa insha Allahu taala. Na hizi ni katika fadhila za Allah anatupa, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Hizi ni fadhila Allah humpa amtakaye. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi sina mengi kwa kweli ya kuzungumza, nilitaka tu nifikishe hii bushra.
Shamsuddin TV, nuru kwa